Asanteni tena, asanteni tena. Mwanzoni kabisa tulisema kwamba Marekani ni mnufaikaji mkubwa sana wa vita ambavyo vinaendelea ulimwenguni mahala popote pale. Kwa hiyo yeye Marekani kupitia vita, kupitia hii migogoro mikubwa mikubwa yuko Sisilia huko, Taiwan huko, Ukraine huko, kote huko ananufaika pakubwa. Watu o Mpoki wewe na Mwakilembe mnaiponda, mnamsifia Urusi, Urusi ni shetani. Jamani, tunajua wazi kwamba mwanzoni kabisa tulisema kwamba vita vimekuwa vikimnufaisha pakubwa Marekani na vile vile Urusi pia safari ile kupitia vita hivi naye amenufaika, naye amenufaika. Marekani hafanyagi mambo kwa ovyo ovyo, hafanyagi mambo yasiyokuwa na faida. Marekani yeye anafanya mambo, anafanya jambo ambalo lina faida, anafanya kitu ambacho kinamuingizia pesa, kitu ambacho kina maslahi kwake. Huku nje oh, mnamsifia mnyie ni sasa hivi mmenipa mnaita propagandist wa Urusi. Yaani mimi ni chawa wa Urusi, wakati mimi nipo nakupa taarifa, nakupa information, feeding your minds. Umekuwa ukipewa mara nyingi taarifa za juu juu tu, nakupa the deep information kwamba Marekani, Urusi mwenyewe, Urusi pia, mambo ya Urusi kabla hajavamia Urusi, kuna kitabu kimeandikwa mwaka 1981. Kwa kitabu kimeandikwa mwaka 2004, kimeandikwa na Montefiore, kinasema kwamba the winter is coming, the winter is coming, the winter is coming. Kwa Urusi alikuwa anajua kabisa ni muda gani wa kuvamia Ukraine, na alikuwa anajua kabisa nikivamia Ukraine mataifa ya Ulaya yatafanya moja mbili. Kwa Urusi ni kwamba yeye aishapiga mahesabu yake kadha wa kadha kwamba nitavamia Ukraine na Marekani wataingilia kati, wataniwekea vikwazo, nitafanya moja, mbili, tatu, namna ya kukwepa nini vikwazo. The winter is coming. Hapa katikati kidogo akapiga pini, akapunguza usambazaji wa gesi na mafuta kwa asilimia 65. Wazungu wakaanza kutafutana, viwanda vikaanza kufa, makampuni yakaingia hasara, running cost of the industry zikawa ni kubwa mno, makampuni yakafilisika, watu umaskini ukaongezeka, uhaba wa chakula, uhaba wa gesi, uhaba wa mafuta, uhaba wa mbolea. Hapa katikati hapo wakakumbwa na joto kulingana na tabia nchi, kulingana na mabadiliko ya tabia nchi, joto likawa kubwa sana Ulaya nzima. Samaki wamekufa, watu wamekufa Ureno huko, Italy, Ulaya, joto kali mno, walihitaji gesi ikawa pia ni chache. Vile vile sasa hivi wanaingia kwenye msimu wa baridi, the winter is around the corner. Haya, msimu wa baridi wanahitaji gesi, wanapata wapi? Hali imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo manake Putin yeye alishapiga mahesabu muda mrefu sana. Ukisoma kitabu cha Montefiore, The Book of the Winter is Coming, mambo yote yamezungumzwa mle ndani kabla vita havijaanza. Sasa Marekani anajua Marekani aguse wapi, anajua afanye nini, na ndio maana Marekani kwenye mambo ya vita anapenda vita sana, sababu vita nyewe huko mtaumia, mtalalamika, mtapiga kelele, lakini yeye ndo mtengenezaji mkubwa wa migogoro duniani, sababu amekuwa akinufaika kwa vita. Unaambiwa uuzaji wa silaha unachangia karibia asilimia 16 mpaka 20 ya uchumi wa Marekani. Wanafanya billions of money, a business of billions of money wanafanya wa Marekani kwenye upande wa silaha peke yao. Watu wao Mpoki wao unaongea nini? Hatuipondi, hatuko upande wowote, hatuko upande wowote. Tunaangalia kunyoosha maelezo, kunyoosha historia, kuweka historia sawa, ili watu msije mkaishi maisha ya michongo michongo. Watu nyie mmekuwa ni sisi sio mapropagandisti, tupo kwa ajili ya kupa taarifa. Sasa angalia Taiwan. Alivyoenda Nancy Pelosi pale Taiwan, Nancy Pelosi amekwenda Taiwan kusaini mikataba namna ya kuuza, kusambaza silaha. Unaambiwa sasa hivi bunge la Marekani, Congress, limeidhinisha mtambo wa anti aircraft carrier, mtambo wa anti radar missiles. Kuna mtambo mkubwa sana umeshasainiwa katika serikali ya Marekani na Taiwan. Mtambo huo thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 1.1. Watu hao nyie akina Mpoki ni waongo, hamueleweki. Sasa ninavyokuambia ni kwamba mna mtambo mkubwa sana, mtambo mkubwa sana. Marekani anaiuzia Taiwan silaha za kufa mtu. Marekani anaiuzia Taiwan makombora ya kufa mtu. Marekani haisaidii Taiwan, isipokuwa pia anaiingiza Taiwan katika madeni.
Ndivyo jinsi ilivyo.
Unajua kwamba US live on the wars of another countries.
Kwa ukiangalia watu wanakuwa hawaelewi kwamba Marekani anafaidika na vita. Ni sisi huku Wakulungwa huku wa Afrika ndo hatujui lakini Marekani vita vina faida kubwa mno.
US depends on the war of another countries, which means wars in the world have been benefiting United States of America.
America is falling, aisema Louis Farrakhan.
The First World War alipiga hela, Second World War akapiga hela.
America is a terrorist state, aisema Louis Farrakhan.
Baada ya hapo akatengeneza migogoro vidogo vidogo ili apige hela.
America in the deep state, wanafadhili vita maeneo tofauti tofauti.
Alipeleka mtambo wa THAAD kule Korea Kusini mwaka 2018.
America is the empire of lies and misinformation and controlling the mind of the people all over the world.
Mtambo wa THAAD maana ni kwamba Korea Kusini wakalipia zaidi ya bilioni 1.1 mpaka pointi mbili.
That is America. America is the Jewish empire, kwamba wao wanafaidika sana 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 kupitia vita.
Alipeleka mtambo wa THAAD kule Japan. Mtambo wa THAAD vile vile Japan akalipia zaidi ya bilioni 1.2.
Sasa watu wanakuwa waelewi. Sasa hivi wanaiingiza Taiwan katika mkwamo wa madeni.
Ameuza mitambo. Marekani ameidhinisha kuikopesha Ukraine dola za Kimarekani bilioni 40.
Wanataka kuiteka Taiwan nyuma ya pazia, unahisi wanakusaidia, kumbe hawakusaidii.
Bilioni 40. Nyuma pazia unahisi wanakupenda, Ukraine atalipaje?
Sasa Ukraine atalipaje? Kumbe hawakupendi. Sasa angalia kinachoendelea hapo nchini Ukraine, hapo nchini Taiwan, Mashariki ya Kati, nchini Syria.
Atapata wapi? Na mpaka sasa hivi maeneo yote ambayo yamechukuliwa na Urusi ya Ukraine yana thamani ya dola za Kimarekani trilioni 28 mpaka 30.
Ni nani ambaye ni mfadhili mkubwa wa kundi la waasi huko Tigray?
Kwa Marekani yeye Umoja wa Ulaya kwa mwaka huu peke yake wamenunua silaha kutoka Marekani kwa asilimia 35 mpaka 40 ya silaha zote Umoja wa Ulaya wamenunua Marekani kwa mwaka huu.
Ni Marekani. Nani ambaye ni mfadhili mkubwa wa makundi ya waasi Afrika ya Kati? Ni Marekani. Nani ambaye ni mfadhili mkubwa wa Israel pale Mashariki ya Kati? Ni Marekani.
Vita vimekuwa na faida kubwa sana.
Nani ambaye ni mfadhili mkubwa wa makundi ya waasi nchini Syria?
Yeye ajali nyinyi mtakufa, mtateseka, ajali.
Ni Marekani.
Isipokuwa yeye anaingiza billions of money kupitia vita.
Nani ambaye ni mfadhili mkubwa wa vita vinavyoendelea nchini Ukraine? Ni Marekani.
Kasoma kitabu cha The Art of War.
Nani ambaye ni mfadhili mkubwa wa mgogoro kati ya Korea Kusini na Kaskazini?
US always
Ni Marekani. Kwa Marekani amekuwa akinufaika pakubwa kupitia vita, anapiga hela huku nyinyi hamuelewi na wala hamjui, lakini Marekani amekuwa akinufaika pakubwa kupitia vita. Sasa aishije? Kwa yeye anaishi kupitia vita, anauza mitambo ya silaha, anauza makombola huko, auza madege, anauza silaha mbalimbali, anauza kwa ajili, kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba huko dunia yao Marekani taifa kubwa yenye nguvu, ndio yenye nguvu, lakini nguvu yake haitumii sawa sawa. Nguvu yake anaitumia kwa ajili ya kunyanyasa watu wengine, kwa ajili ya kunyonya watu wengine, kwa ajili ya kufanya ujinga ujinga ili yeye aendelee. Kwa sababu ukizingatia aliyetamatisha mfadhili mkubwa wa vita vyote ulimwenguni ni yeye. Ni yeye anayefanya vita vichukue muda mrefu, vita vya ukweli visiishe, ni yeye anayefanya migogoro mingi, migogoro mingi sana duniani ambayo mpaka sasa haijaisha, ni yeye Marekani huyo huyo. Lakini watu hamuelewi. Create a problem, then find the solution, then piga hela, maisha yaendelee. Kwamba ili uishi vizuri, then create your problems. Marekani anachokifanya ni ku create problems, then anajifanya ana find solutions, anapiga hela. Wasema mwanzo kabisa kwamba Marekani, I have no permanent friend, I have no permanent enemy, but permanent interest. Wao wanaangalia maslahi ya kudumu zaidi. Sasa ukiangalia tishio kubwa la Marekani, tishio kubwa la Marekani ni China. Tishio kubwa la Marekani ni Urusi. Tishio kubwa la Marekani ni ugaidi. Sasa yeye Marekani siku zote anaishi kwa kufuata migongo ya watu wengine, anaishi kwa kunyonya watu wengine.
Anaishi kwa kuonea watu wengine, eh? Na anasema the US is literally not listening to China. They came and go on Chinese territories as they please, a clear signs of the weakness from China. Mchina yeye amekuwa yuko nyuma, yuko nyuma, lakini Marekani yuko spidi 200, yuko very sharp. Nancy Pelosi kaenda pale, bunge la Marekani limeenda pale, viongozi wakubwa wa Marekani wameingia Taiwan, wasaini mikataba, wanaipa makombola, wanaipa ma anti-aircraft carrier, wanaipa makamando wako pale, wanakuwa trained. Taiwan izikuwa very strong, very strong, lakini chini ya madeni, lakini wanakopa, lakini wanakuwa deceived, wanazungukwa na kwamba Taiwan hawezi kujiondoa kwenye mikono ya Marekani kwa sababu ya ulinzi. Ya Mchina yupo tu. Mchina yupo tu. Na ukiangalia wazi kwamba ni kwamba Marekani ni mjanja mno, na bunge linaidhinisha kabisa, bunge limeidhinisha kabisa. Angalia msaada wa Ukraine. Bunge la Marekani limeidhinisha. Ukraine amepewa bilioni 40 kama mkopo. Nani anayefadhili vita vya Ukraine? Ni Marekani. Sasa leo Urusi akipiga pini akiwabana wazungu, oh, nyoka na mpoki, nyinyi ni wajanja sana, ni waongo, mnaongea ujinga. Hatuongee ujinga. Hatuongee ujinga. Hatuongee ujinga. Sasa Marekani tusipokuwa makini, kwa Mchina yeye analalamika. Marekani, Mchina hataki kulalamika. Mchina hatakiwi kulalamika. Aingie fronti, awe mjanja. Mwamerika, yani ukichekacheka na mzungu amekumaliza. Ukichekacheka na mzungu amekumaliza. Ukimchekea chekea tu hivi na hivi unachekacheka, anakumaliza kabisa totally. Sasa Mchina yeye anachekacheka na mzungu. Anamchekea Marekani. Marekani anamaliza Mchina. Anamaliza Mchina hivi hivi. Huku Mchina yani anamaliza, yani Marekani anamaliza Mchina, Mchina kweupe. Mchina ana nguvu lakini hajiamini. Sasa Mchina anatakiwa asimame aonyeshe uwezo wake sasa hivi. Nje hapo Taiwan imekwenda. Nje hapo Taiwan imekwenda. Asante sana, asante sana wazalendo wa Afrika. Asante sana IBM. Asante sana Mwakilembe, Shio the Rich Voice. Asante sana Baba Kivita na historia ya dunia. Asante sana ukuu wa Mwafrika na ijue Afrika. Asante sana.